Nakukaribisha sana msikilizaji wangu katika sehemu ya 5 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri na kwenda kwa jina la Jiji la Kamari. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo tulikuwa tuko chumbani ambako mtaalamu Max alikuwa amelazwa na alikuwa ameleta bibi yake kuitwa Ariana. Baada ya kuonyeshwa mtaalamu Max alikuwa ameanza kumlaumu sana kwamba ni gaidi, kwa nini amemleta kwa mtu ambaye ni gaidi. Jamaa kama amelalamika sana, jamaa kaanza kumlaumu sana kwamba bibi, mimi sijali kabisa kuhusu usalama wako. I don't give a fuck kama utaishi au utakufa. Kwangu mimi sina sala yote ila huyo kijana mdogo ambaye unamuona amelala pale ndiye ambaye mpaka sasa hivi amenifanya mimi kuja kukukomboa wewe kwa kulinda ahadi yake kwako ambayo alikuwa amemwahidi, ila kama ingelikuwa ni mimi nisingekusaidia mwanamke mwenye jeuri kama wewe. Umefika hapa bila hata kujua hali yake, bila hata kujua nini kilichotokea, unaanza kumbebesha tu lawama kijana ambaye ameyatoa maisha yake kwa ajili ya taifa hili. Hapa mimi sijakuweka kama eti mateka, ila nilikuwa nahitaji kukuweka salama kwa ajili yake ili siku akija kuamka kuone, ila unaweza kwenda kwako na ukaendelea na maisha yako na hautakuja kutuona tena kwenye maisha yako mpaka dunia inafika mwisho. Mwanaume aliongea maneno ya machungu sana na yenye kugusa sana kwa mwanamke yule. Kama alikuwa anahisi kwamba labda mtu huyo alikuwa amemteka, basi ajue hakuwa sahihi. Watu walikuwa wamepitia mambo mengi sana, na wakati huo angalau angeuliza aliyokuwa ametokea yeye, anaanza kumuhisi mtu huyo kwamba alikuwa ni msaliti kwake. Ila alishtuka sana baada ya mwanaume huyo kujitambulisha kama komando kwenye maelekezo yake. James alimfungulia milango yote ya jumba hilo kwa remote ambayo ilikuwa kwenye mkono wake, kisha akatamka kwa sauti kali sana, "Go and never come back." Akamaanisha kwamba ondoka na usije kurudi kamwe. Ilikuwa ni kauli ya kiume haswa wakati akiwa anatoka kwenye chumba hicho akiwa na hasira kali sana. Mwanaume akarudi ndani ya nusu saa baadaye na kushangaa uwepo wa mwanamke huyo akiwa amejikunyata pembezoni mwa kitanda. Unataka nikurudishe mwenyewe? Siondoki. What? Mpaka nijue kipi ambacho kinaendelea. Nahisi nipo porini, nimetelekezwa na sijui niende wapi. Ghafla nilitoa taarifa za kifo cha kakaangu na mtu ambaye sijawahi kabisa kumfahamu kabla, nikaamua kumwamini. Mtu huyo huyo ghafla na kuja kujua kwamba ni gaidi na amemuua rais wa nchi na mamlaka za ulinzi natangaza kwamba amekufa, lakini ghafla mtu huyo huyo na kuja kumkuta akiwa hai bado, huku ukiniteka na kunifikisha hapa bila mimi kujua. Bado tu nataka nikuamini na kufanya unachokitaka wewe. Wewe unataka kujua nini bibie? Kila kitu. James hakuwa na namna zaidi ya kumsimulia kila kitu, mambo yote ambayo alikuwa yametokea mpaka wakawa ameishia hapo. Arina akajikuta mpaka anatokwa na machozi, maana mambo hayakuwa mepesi kama alivyokuwa anahisi yeye. Hapo ndipo msikilizaji kwa tumeishia katika sehemu iliyopita, sehemu ya 4 msimu wa pili. Twende pamoja basi bumper to bumper na sehemu ya 5, Jiji la Kamari. Kamari bado inaendelea kuchezwa msikilizaji. Wakati upande wa kwanza, tuseme upande wa pili, wameamini kwamba kamari yao ya mwisho wameshaicheza na ushindi ni wao, wanashangilia. Huku upande wa pili mtu mmoja alikuwa amebakia na kwenda kuifukua kamari ambayo ilikuwa imeshachezwa na kuzikwa kabisa yani, na kuirudisha katika hali ya uhai. Lakini changamoto ipo kwamba karata hiyo haijulikani kama itaweza kufanya kazi iliyokuwa inatakiwa au ndio itakuwa ni karata dume isiyozaa. Basi endelea kubaki na mimi Fabian Babuya, alikuwepo kwenye karamu kamaliza kazi yake. Director wewe niko nyuma mic naendelea kukujulisha kile kilichojiri. Lakini ndani ya SMix App na kuna ipata simulizi mpaka mwisho, na kama huwezi kupata SMix App hasa kama unatumia simu aina ya iPhone, basi tucheki WhatsApp kupitia 0677062012. Endelea kubaki na mimi ni kujuza nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli, Jiji la Kamari. Burudani inaendelea. Unataka kuniambia kwamba mmesalitiwa na nchi? Yeah. Najua kwamba Max amekufa kwa sababu wamemzika kabisa. Ni basi tu kwamba alikuwa ni mtu wa kazi na ndio maana mpaka sasa hivi anaishi. Ubaya wa watu huwaga wanaua idadi ya watu wanaokuzunguka na wewe unahusika moja kwa moja kwenye ili, wanaamini kwamba kwa baadaye kunaweza kukawa na uzao wa visasi, na ndio sababu waga wanaua kila ambaye anahusiana kuhusu. Sasa tunafanyaje? Hakuna kurudi nyuma tena. Kama unataka kuishi basi sahau kabisa kila kitu ambacho umekiacha kwenye maisha yako. Unamaanisha ni sahau biashara zangu? Ni sahau nyumba na kila kitu? Kila kitu. Ila kama unaona hivyo vitu ni muhimu sana kuliko maisha yako, unaweza ukavifuata tu. Ni maisha gani ambayo naenda kuyaishi mimi? Kuhusu pesa sio shida, ila uhai wako ndicho kilikuwa kitu cha muhimu zaidi. Lakini yule aliyelala pale maisha yake yana thamani kuliko mtu yoyote yule hapa nchini. Kwa nini? Kwa sababu ndio mtu pekee ambaye anaweza kumaliza kila kinachoendelea hapa nchini. Itamchukua muda gani kulala pale na kuja kusimama tena? Sijajua, ila ni miaka. Na maisha yangu mimi yatakuwaje? Una bahati sana kumpata mwanaume kama huyo kwenye maisha yako.
Kuna watu hawawezi kutunza ahadi kiasi hicho kama alivyofanya yeye. Hivyo kama unaweza basi usije kabisa kumpoteza huyo mwanaume. Na kama ukipata nafasi ya kuwa mke kwake na uwe mtu wa karibu yake kumpa furaha siku akija kuamka. Wanaume kama hao ni mmoja kwenye mamilioni. Maneno ya mwanaume huyo yalimgusa sana kiasi kwamba alitabasamu huku akiwa anayatoa machozi, akiwa anamsogelea mwanaume huyo ambaye alikuwa yuko kitandani. Alijitoa kwa kila kitu kuweza kutimiza ahadi ambayo alikuwa amemwahidi kaka yake, na huyo alikuwa kwenye hiyo hali kwa sababu ya kusalitiwa na watu ambao walikuwa wanahitaji kuendelea kuiweka nchi kwenye mikono yao kama walivyokuwa wanataka wao. Alimkumbatia kwa mahaba sana mtu huyo. What is next? Akimaanisha kama ni kinafuata. Tunaondoka nchini usiku wa leo. What? Hii ndio njia pekee ya sisi kuwa salama kutoka kwa watu. Ariana alichoka kwani alikuwa ni maamuzi ya haraka mno, ila hakuwa na namna ya kupinga kwani alikuwa amepewa nafasi. Kama alitaka kuishi basi alitakiwa kuwa na watu wao, ila kama alikuwa anataka kufa basi aliruhusiwa kuweza kuondoka ndani ya eneo. Umeona bana? Miaka ya sasa. Kumbuka tulikuwa tuko miaka kadhaa nyuma msikilizaji. Sasa tumerudi kwenye miaka ya sasa. Unakumbuka tulirudi nyuma kutokea wapi? Ni kutokea sehemu ya kwanza kabisa tulirudi miaka kadhaa nyuma. Sasa tunakuja kwenye miaka ya sasa, kazi iendelee. Karistus Dickson aliogopa sana kwa mambo ambayo yalimkuta usiku huo. Ni ule usiku wa kutisha tulianza nao mwanzoni kabisa mwa simulizi yetu. Kwa sababu hakuwa anaamini kama kuna mtu anaweza kumvamia kirahisi sana namna ile na kufanya ambacho alikipenda mbele yake, kwa sababu alikuwa ni mwanaume wa kazi sana. Ila alipigika kama mtoto mdogo na alijua kabisa kwamba watu wenye uwezo wa kufanya hivyo mbele yake walikuwa ni wa kuhesabika. Pia kitu kilichomshangaza ni hisia zake juu ya kurudi kwa mwanaume ambaye alimzika kwa mikono yake mwenyewe. Ile kauli ambayo ilibaki pale chini, aliamini kabisa kwamba hakuwa mtu mwingine bali ni Donald Daniel, kwa sababu ni kauli ambayo aliwahi kumtamkia yeye mwenyewe kwa kinywa chake. Swali lake kama hilo jambo lilikuwa ni kweli, alijiuliza kwa nini mtu huyo aweze kumwacha hai? Kwa mambo alikuwa amemfanyia huko nyuma, alitakiwa kuuawa na mtu huyo tena kikatili sana. Hayo mambo yalikuwa ni magumu sana kwake kuufanya moyo wake utulie, kitu ambacho kilianza kumtisha sana kiasi kwamba alikuwa amekosa kabisa imani ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye maisha yake. Jambo la mwisho ilikuwa ni begi ambalo liliibiwa. Ni begi ambayo ilionekanika kubeba nyaraka za siri sana ambazo hakutakiwa kuzipoteza kwa gharama yoyote ile, na vinginevyo ingelikuwa ni hatari sana kwake. Na kwa bahati mbaya sana hakujua huyo mtu alizichukua kwa sababu ipi na angeweza kumpatia wapi. Mwanaume alikuwa anayawaza hayo yote akiwa anakimbia kwa kasi sana kuweza kupotea eneo ambalo alikuwa amekutana mwanaume ambaye alichukua begi lake. Unaona bana, kazi unayo. Ngoja tucheki mchezo unavyokwenda. Kamari, mchezo unaendelea. Alifika mpaka sehemu ambayo amepaki gari yake, aliingia na kutoweka kwa kasi sana huku akiwa anaonekanika kuwahi maeneo fulani. Safari yake ilimfikisha mpaka kwenye godauni moja ambalo lilionekanika kuwa la muda mrefu sana. Na baada ya kufika hapo kukaa sana, baada ya kumsalimia mlinzi ambaye alikuwa yuko mlangoni, aliingia ndani na kuchukua koleo kubwa mbili na jembe, kisha kaondoka kwa kasi sana na gari yake bila hata kujulikana kwamba alikuwa anaelekea wapi. Safari yake ilienda kuishia kwenye barabara ya Mpigi Magoe. Aliendesha gari yake mpaka msituni, sehemu ambayo alikuwa na uhakika kabisa kwamba alimzika Maxi, waweza kumuita Don au Donald Daniel Double D 001. Mwanaume baada ya kufika maeneo hayo alikutana na nyasi ndefu sana, maana ni miaka 12 ilikuwa imepita tangu tukio hilo liweze kufanyika hapo. Alifukua na kuchimba haraka haraka sana huku akiwa na hema sana. Alimaliza kuchimba sehemu hiyo mpaka chini kabisa, lakini alikutana na udongo tu. Alihakikisha kila kona ya kaburi, lakini hakukuwa hata na ishara ndogo ya kwamba kuna mtu aliwahi kumzika maeneo hayo, wala kuonyesha kwamba kulikuwa hata na mabaki yoyote yale zaidi ya udongo tu wa kawaida na mchanga kiasi. Alikaa humo ndani akiwa anaogopa sana. Alisikitika sana na kuhisi kuna jambo baya sana ambalo lilikuwa linakuja kwenye maisha yake, jambo ambalo abadani asingeweza kulikwepa au kulikimbia. Yuko hai. Asalishije na kwa nini ameniacha mimi hai? Huenda kaniacha mimi hai ni hatari zaidi ya kama angefanikiwa kuniua, na lazima kuna mambo mabaya sana ambayo yanaenda kutokea. Uko wapi Max? Mwanaume alijiuliza maswali mengi sana mwenyewe na kuweza kujishauri ambacho alikuwa anahisi kwamba huenda kinaenda kutokea, huku akiwa anamuita mwanaume huyo kwa hasira sana na kujua ni wapi alipokuwepo ili aweze kumtafuta.
Hakuwa na namna zaidi ya kunyanyuka na kutoweka hilo eneo Dax, maana hakukuwa na msaada wote ule wa kupata chochote kile ambacho alikuwa anakihitaji. Dax hakuwa na uhakika na maamuzi yake, lakini alikuwa anatakiwa kuhakikisha anafanya jambo kabla mambo hayajaribika. Hivyo wakati huo alikuwa anahitaji kumweleza ukweli bosi wake, maana ni bora kama angeongea mwenyewe kuliko mtu huyo kama angelikuja kujionea mwenyewe au kuambiwa na mtu mwingine. Ndani ya kasino moja kubwa sana walikuwa wamekutana matajiri kadhaa wakiwa wanazungumzia mambo ya biashara zao, na kwenye kundi la hao matajiri alikuwepo Dennis Kijazo, umri ukiwa umesogea sana. Yeye ndiye ambaye alikuwa kiongozi wa wafanyabiashara hao ambao walikuwa wamepata mwekezaji wa madini kutoka nje ya nchi. Hivyo kabla hawajapewa mkataba na serikali ndio walikuwa wanakubaliana naye kwanza kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa kwenye upande wao. Wakiwa hapo katikati ya kikao hicho walisikia kelele na vurugu za mlangoni. Dax aliingia hapo na kuwakuta walinzi mlangoni, ambapo aliwaambia kwamba anahitaji kukutana na bosi, lakini wanaume hao walimwambia kwamba alitakiwa kusubiri mpaka kiongozi huyo amalize kikao, kwani alikuwa anazungumza na wageni wake ambao ni muhimu sana. Lakini mwanaume huyo wa kazi alisisitiza kwamba yeye alikuwa na jambo la muhimu zaidi kuliko hata hiyo biashara ambayo walikuwa wanaifanya humo ndani. Hivyo alitakiwa kumuona bosi wake haraka sana. Licha ya hayo yote, bado watu wao wameendelea kumkatalia tu yeye kuweza kuingia ndani. Na hapo ndipo alianza kuwarushia ngumi kali na mbaya sana mithili ya watu ambao hakuwa akiwafahamu kabisa. Baada ya kelele hizo kuwa kubwa, Dennis Kijazo alitoka mwenyewe, na baada ya kumuona tu kila mtu alitulia kimya kama hawakuwa wao, kwa sababu walikuwa wanamuogopa sana mzee huyo. Umeanza kunywa pombe mpaka hujielewi kiasi kwamba unanidhalilisha mbele za wageni wangu? Aliongea kwa sauti yake ya upole ambayo ilikuwa ni kali sana ndani yake. Hapana bosi, una kipi cha kujitetea? Nina habari mbaya sana. Naomba maliza huo mkutano na hao watu waambie kwamba mkutano wakati mwingine. Umechanganyikiwa? Lakini ninachotaka kukuambia kinaweza kufanya hata hiyo biashara yako kufa. What? Bosi, nipo tayari kwa adhabu yote ile kama ukikuta jambo hili la kitoto ambalo nataka kukuambia. Dennis Kijazo alimwangalia kwa hasira sana kijana wake huyo huku akiwa anatabasamu na kuingia ndani ambako kulikuwa kunafanyika mkutano. Baada ya dakika moja wageni wake walitoka mmoja mmoja na kumruhusu kijana huyo aingie, huku akiwa haongei zaidi ya kumkazia tu macho na kumtaka aweze kusema hicho ambacho anadai kuwa nacho. Dax alipiga magoti kwanza kwa sababu hicho ambacho alikuwa anataka kukiongea ili alikuwa na asilimia nyingi sana kwamba mtu huyo asingeweza kumwacha hai na lazima angemuua. Mzigo umepotea. Usiniambie mzigo wangu. Usiniambie ni mzigo wangu. Ndio huo bosi. Lete bastola hapa. Aliongea kwa sauti kali sana kuelekea kwa walinzi ambao walikuwa mlangoni. Ni kitu cha sekunde kadhaa tu kuweza kuletewa bastola kwenye mkono wake. Bosi, kabla hujafanya chochote kile naomba unisikilize sana, kwa sababu huenda kunisikiliza litakuwa ni jambo la busara zaidi na kuweza kujua kwamba ni wapi tulipaswa kuanzia. Mzee huyo alikuwa anamtizama kwa hasira sana. Ana kitu ambacho kilikuwa kinampa taarifa kwamba ni kama vile alikuwa ameruhusiwa kuongea. Maxi bado anaishi. Aliongea akiwa anatetemeka sana huku akiwa ana wasiwasi usio kwa kawaida. So, yeye ndiye ameuchukua mzigo kwa sasa na upo kwenye mkono wake. Unaweza kwenda. Bosi, huyo mtu alishakufa miaka 12 ambayo imepita. Leo unaniletea habari za yeye kwamba yuko hai na kupotea na mzigo wa muhimu sana ambao unaweza kunipoteza hapa nilipo, na bado unataka kuendelea kunidanganya hapa? Nakupa masaa mawili tu kazilete hizo nyaraka kabla sijaamua kuanza kuzitafuta mimi mwenyewe. Bosi wake alihisi kijana wake amefanya uzembe mwenyewe, ila akaamua kusingizia kuhusu mtu huyo ikiwa ni kama njia ya kuweza kujisafisha kutoka kwenye hilo, asijue kwamba huo ndio ulikuwa ukweli wenyewe. Nimefukua kaburi lake. Ni kweli anaishi na hakufa kama tunavyoamini sisi. What? Nakumbuka kauli yake ya mwisho aliwahi kuniambia kwamba ipo siku angerudi. Nadhani alikuwa anamaanisha kweli. Mwili wake ulikuwa na risasi ngapi wakati yanafanyika yote hayo? Kwa kumbukumbu zangu kama zipo sawa ni risasi 6. Halafu ukamzika. Ndio bosi. Halafu baadaye anakuja kuishi tena. Ndio bosi. Hayo maelezo yako wewe unaelewa? Naomba nirudie hili swali. Hayo maelezo yako wewe unaelewa? Bosi, najua hili jambo ni gumu sana kuweza kuamini, ila ni ukweli. Nadhani kuna mtu ambaye atakuwa anahusika kwenye kulitekeleza hili. Hao. Nilimzika akiwa mzima ili afe kwa mateso makali na majuto sana. Baada ya kumaliza nikaondoka pale na vijana. Ila kwa mlolongo huu ulivyo ni lazima tu. Siku ile wakati tulikuwa tunamzika kulikuwa kuna mtu au watu wengine ambao walikuwepo pale na huenda ndio ambao walimsaidia kuishi.
Unajua ni jambo gani ambalo ni hatari zaidi duniani, Dax? Pesa bosi. Hapana, pesa sio hatari kama watu wanavyosema. Pesa huenda ndio inatumika kuweza kuipunguza hatari kubwa, licha ya kuhusika pia kutengeneza hatari hizo hizo. Lakini duniani kitu hatari zaidi ni uongo. Uongo huwa unaanza kuuaminisha ubongo kwamba kila kitu kipo sawa, kwamba jambo hili ni zuri sana, unatakiwa kuliamini. Uongo unaleta burudani kubwa sana, lakini unaweza ukaharibu ubongo moja kwa moja. Lakini pia uongo ndio silaha kubwa sana kwenye siasa na kuitawala dunia, kwa sababu ulimwengu unapewa taarifa za uongo kwa ajili ya faida fulani, iwe ya kiuchumi au kwa namna yoyote. Lakini mimi sipendi mtu kuwa muongo kwangu, kwani kunaweza kuwa na madhara makubwa sana kwa baadaye. Kumbuka miaka 12 ulihakikisha kwamba umehakikisha mtu huyo amekufa kabisa na havuti pumzi tena. Ukanipa uhakika kwamba kila kitu kipo sawa, tuendelee na maisha mengine tu. Na kwa sababu nilikuwa nina imani na wewe, nikaamua kukuamini na kuachana kabisa na habari hizo. Lakini leo unakuja kunipa taarifa kinyume chake. Unataka nikufanye nini bwana mdogo? Unajua thamani ya mzigo ulioupoteza na madhara yake yatakuwaje? Sijali kuhusu nani kuishi na nani hatoishi, ila kwa sasa hivi nahitaji mzigo upatikanike haraka sana, vinginevyo nakuua. Mzee alikuwa anaongea na kwamba hakuwa na tatizo lolote lile, ila macho yake yalikuwa kwenye hasira kali sana na yalikuwa yanawaka moto ndani yake. Baada ya kijana huyo kutoka humo ndani, alipasua pasua meza yake kwa hasira kali sana ambazo alikuwa nazo baada ya kuambiwa mambo ambayo kwake hayakuwa mema kabisa. Ilikuwa ni ishara mbaya sana. Alifungua tai yake na kuitupa, kisha akawa amemimina pombe kali sana na kuikida yote. Aliketi kwenye meza ambayo ilikuwa na simu hapo. Alipigia namba moja kwenye simu hiyo ikawa inaita, lakini wakati akiwa anasubiri simu hiyo iweze kupokelewa upande wa pili, simu yake ya mkononi ilianza kuita na namba ambayo ilikuwa inampigia ilionekanika kutokea Marekani, ila alijua kwamba anachezewa tu. Alipokea kwa wasiwasi sana. Halo, Bwana Dennis Kijazo. Ilisikika sauti nzito sana kutoka upande wa pili. Nani wewe? Usiwe na haraka sana mzee wangu, nina maelezo mafupi sana kwako. Yapi? Jiue mwenyewe. Jiue mwenyewe kabla sijakukamata, au nenda kwenye vyombo vya habari ueleze kila ambacho umekifanya tangu uingie kwenye siasa. Ukifanya hivyo mimi nitakuacha na maisha yako na sitakugusa kabisa, ila kama itakuwa ni ngumu sana kuweza kuchagua moja kati ya haya machaguo mawili, basi mimi nitakusaidia mwenyewe kuweza kuchagua. Mwanaume ambaye hakujulikanika hakuwa na haraka kabisa wakati wa kuyatoa maelekezo hayo, alitulia kusikiliza jibu la mheshimiwa huyo. Nadhani bado wewe ni mgeni hili jiji. Hata wewe hili jiji ulidandia tu bwana Kijazo, na ukataka kuligeuza lionekanike lako kwa nguvu, au unakosea? Wewe ni nani? Muda sio mrefu sana utanijua tu. Wanaume waga wanakutana uso kwa uso wanapokuwa wanafanya mazungumzo kama haya. Unajisifia huku umejificha nyuma ya simu? Jitokeze ni kufahamu kama wewe mwanaume kweli. Ani bahati kwako tunaongea kwenye simu, kwani kama tungekuwa tunaongea kama unavyotaka wewe, basi ungerudi kwako ukiwa na mkono mmoja na mguu mmoja tu peke yake. Hivyo wewe ndiye ambaye unatakiwa kushukuru kwa hili la kuongea na mimi kwenye simu na sio ana kwa ana. Nadhani umenielewa kile ambacho nilikuwa nakwambia. Hivyo unatakiwa kuanza kukifanyia kazi wakati huu, na nakupa masaa 24 tu. Huu umefanya maamuzi yako ya mwisho kabisa. Simu ilikatwa baada ya kupewa hayo maelekezo. Hayakuwa ya muda mrefu sana, lakini yalikuwa yanaeleweka vizuri sana. Alishangaa sana mtu ambaye alikuwa anatoa amri kila siku eti naye alikuwa anatishiwa kwenye simu. Maxi. Kama unafanikiwa kuishi kwa kuzikwa, sasa hivi nitakutia kwenye mafuta ya moto nishuhudie kabisa ukiwa unaungua kwa macho yangu, alafu kama utapona tena basi nitakuacha uendelee na maisha yako. Mzee huyo alitamka kwa hasira sana akiwa anatoka eneo hilo ambapo walinzi walikuwa makini sana kuhakikisha kwamba anakuwa salama wakati wote. Mwanaume ambaye alimvamia Daxi hakuwa mbali na lile eneo wakati umeme unarudi na Daxi anajikuta yuko mwenyewe pale. Mwanaume huyo hakuwa mwingine, mawazo ya Daxi yalikuwa sahihi kabisa. Kipindi hicho mvua ikiwa inanyesha kwa kasi sana maeneo hayo, Max alikuwa juu ya paa moja la nyumba akiwa amesimama na begi mkono mmoja na mkono mwingine alikuwa ameshika shoka jipya kabisa. Alikuwa hapo akiwa anamtizama mwanaume mwenzake jinsi alivyokuwa akihangaika pale chini, tena akiwa mwingi wa wasiwasi sana. Na ile karatasi ambayo alikuwa anaisoma. Daxi aliondoka kwa kukimbia kwa kasi sana, na kila ambacho alikuwa anakifanya Don alikuwa anamshuhudia, na wakati huo alikuwa ametoa maski yake usoni Uso ulikuwa wazi ukinyeshewa na mvua. Baada ya kukamilisha kitu ambacho kilimpeleka ndani ya hilo eneo, alitoweka haraka sana na kwenda mahali ambako hakuna aliyekuwa anajua. Hapa ni ule usiku wa kutisha. Kiongozi, ilikuwa ni sauti ya mwanaume ambaye alikuwa ameenda kumpokea Maxi wakati anaingia ndani ya jumba moja la ghorofa tatu. Mtu alionekana kuwa mkubwa sana kwake, ila alionyesha hali ya kumheshimu sana mtu huyo. Walikuwa ndani ya Mbezi Beach, karibu kabisa na ufuko wa bahari. Huko ndiko walikokuwa wanaishi watu hao wanaume. Mwanaume baada ya kupokelewa mzigo huo aliondoka wakiwa wameongozana kuelekea kwenye lifti ambayo iliwapeleka mpaka vyumba vya chini kabisa. Aliyekuwa amempokea Maxi alikuwa ni mwanaume wa kazi James Masalia ya Dragon Boys, ndiye ambaye alimuokoa Max na kumfanya aendelee kuipata pumzi ya bure kabisa. Nimemwacha hai. Kwa nini? Kwa sababu yeye kuwa hai sisi tunapiga hatua ya mbali zaidi. Kama ningeamua kumuua basi ningepata mzigo, lakini kile ambacho nimekidhamiria nisingeweza kabisa kukifanikisha. Unataka kuniambia una mpango upi mwingine? Nitaka huyo afikishe taarifa ya kwamba mimi bado niko hai na bado ninaishi. Kwa hiyo umejitambulisha kwake? Hapana. Kuna ujumbe ambao nimeuacha na nina imani kabisa ameelewa umetoka kwa nani, kwa sababu ameondoka pale akiwa anatetemeka sana. Na ile kauli niliyokuwa nimeandika pale ni yeye pekee ndiye ambaye aliwahi kuisikia kutoka kwenye kinywa changu. Nadhani umekosea sana kufanya watu watambue kwamba bado uko hai. Hicho ndicho nilikuwa nakitaka. Nataka watu wao wapate mshtuko mkubwa sana, hilo itakuwa ni moja kati ya anguko lao kubwa mno. Na hizi nyaraka zipo kwenye mikono yetu kwa sasa, hivyo kazi itakuwa rahisi kuweza kuimaliza. Kuchanganyikiwa kwao kutawafanya waanze kufanya mambo kwa pressure sana. Na hatutawapa nafasi nyingine ya kuweza kujiandaa mpaka pressure yao ije kuisha, kazi imeisha. Kisha sitataka tena kukaa ndani ya nchi, nitaondoka moja kwa moja. Sawa kiongozi, lakini umeumia. Usijali, ni jeraha dogo sana ile, James. Kwa hiyo kwa sasa hivi unafuata mpango gani? Tutazipitia nyaraka zote na baada hapo anaanza kufa mmoja mmoja kila ambaye anahusika nazo. Hata rais? Ya, lazima nimuue. Huoni kama itaibua mambo mengine ambayo yanaweza kuleta wasiwasi kwa wananchi? Ni bora wapate shida kwa muda mfupi kuliko kuwa watumwa kwa maisha yao yote. Jifute damu hizo hapo na ubadilishe mavazi haraka sana. James akaongea kama ishara ya kumwambia kwamba alikuwa anatakiwa kujiweka vizuri, kwani kulikuwa kuna ugeni ndani ya nyumba hiyo. Max alimwangalia sana mwanaume huyo. What? James? No. Aliongea kwa kana msogelea na kumkaba shingo yake kwa nguvu na hasira kubwa sana. I'm sorry boss. Mwanaume alitamka kuomba samahani kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa nini umeruhusu familia yangu ije huku? Sio mimi, ni mkeo ndiye akataka hivyo kwa sababu mwanao alikuwa anagoma hata kwenda shule bila kukuona wewe. This is one of the biggest mistake, James. Akimaanisha kwamba ni moja kati ya kosa kubwa sana James. Nadhani unapaswa kuongea na mkeo kuhusu hili. Mwanaume aliondoka hapo kichwa kikiwa kimepata moto sana. Alivaa vizuri na kujiweka kwenye hali ya usafi kisha akapanda juu sebleni, ambapo baada ya kufika tu alipokelewa na sauti ndogo na laini sana yenye furaha kweli kweli. Daddy! Ni binti yake ambaye alikuwa anaitwa Naima. Ndiye ambaye alikuwa amemkimbilia kwa furaha sana na kumkumbatia baba yake. Alimpokea mwanae kwa furaha sana na kumbeba huku akiwa anamzungusha hewani, kwani alikuwa anampenda isivyo kwa kawaida na hakuwa tayari kuona kitu chochote kile kinasogea katikati ya mwanae na mkewe. Akamembeba mwanae na kucheka naye kwa furaha sana. Kwenye kona moja alimuona mwanamke mrembo sana akiwa ameegamia kona hiyo na kumtizama mwanaume huyo kwa furaha mno isiyokuwa naisha hamu. Alikuwa ana enjoy kumuona baba na mwanae wakiwa hapo kwenye furaha kubwa sana, wakati ambao yeye hakuipata huko nyuma, lakini kwa wakati huo alikuwa anaipata kupitia mumewe pamoja na mwanae. Ilikuwa inamkumbusha mwanamke huyo mrembo kwamba duniani hata kama utakuwa na nini, ila hakuna kitu bora kuizidi familia. Familia ndo kila kitu, na familia ndipo zilipo baraka za furaha kwa mwanadamu yote yule. Mwanaume baada ya kuinua macho yake na kumwangalia mwanamke huyo alitabasamu. Mkewe alikuwa anazidi kuwa mrembo kila siku ilivyokuwa inasogea mbele. Alimwachia mwanae na kumwambia kwamba akacheze mezani, angeenda kumchukua tena, na wakati huo alisogea sehemu ambayo alikuwepo yule mkewe na kumbeba kwa furaha sana, huku wakipigana mabusu na kuonyeshana jinsi walivyokuwa wamekumbukana sana. Alimbeba mkewe mpaka chumbani ambapo alihakikisha kwamba anampatia haki yake kama mume, na baada ya hapo alihitaji waweze kuongea na kujua sababu imemfanya mpaka mwanamke huyo kumfuata, maana alimkataza kabisa kufanya jambo kama hilo, na ingelikuja kuwa ni hatari kubwa sana kwa familia yake, na ndio maana alitaka wabaki kuishi huko nje ya nchi. Kwa Kwa nini umekuja Tanzania tena? Ni kwa sababu nakupenda sana mume wangu. Mimi sikuwa tayari kuishi maisha upweke tena kwenye maisha yangu. Hii miaka 12 ambayo nimekuwa karibu yako ndo miaka yangu bora zaidi kuwahi kuishi na kujihisi kama ni mwanadamu. Kila siku nimekuwa nahitaji kuwa karibu na mume wangu tangu siku ya kwanza kabisa nimegundua kwamba nafsi yangu inakuhitaji siku zote. Sasa unahisi kwamba ningewezaje kuishi mwenyewe? Mwanao kila akiamka asubuhi alikuwa amezoea kukuona na angekuita kwa furaha sana ndipo aende shuleni, lakini kitu ambacho kimekuwa tofauti sana kwa huu mwezi mzima. Kila akiamka swali la kwanza ni yuko wapi baba? Amegoma hata kwenda shule, muda wote analia tu anataka kumuona baba yake. Unahisi kwamba mimi ningefanya nini mume wangu? Nakupenda sana. Mwanamke ambaye alikuwa anaongea hayo maneno alikuwa ni Ariana, dada yake Caesar, ambaye Maxi aliachiwa majukumu ya kuweza kumlinda. Huenda alikuwa mkewe na alimzawadia mtoto mmoja wa kike Naima, ambaye mpaka wakati huo alikamilisha furaha ya wao kuwa na familia ambayo walitamani sana kuita familia bora, lakini mbele yao kulikuwa kuna mambo makubwa sana na ya kutisha mno, ambayo ndio maana Max alikuwa anaogopa sana baada ya kujua kwamba familia yake ilikuwa imerudi tena ndani ya nchi. Mwanaume hakuongea jambo lolote ile tena zaidi ya kumkumbatia mkewe, kwani aliona aliyoyaongea alikuwa ya kweli na alikuwa ameongea kwa uchungu mkubwa sio kawaida. Nitawalinda kwa gharama yote ile, aliongea akiwa anamwacha mkewe apumzike baada ya kupitiwa na usingizi, ndipo akarudi kwa James. Kwa muda gani ulijua kwamba atarudi? Siku mbili. Kwa nini kuniambia? Alisisitiza sana kwamba kama ningekwambia basi asingenisamehe kamwe kwenye maisha yangu, maana ningekuwa nahatarisha hali ya mtoto. James, unajua mpaka hivi ninavyokuwa nazungumza kuna watu huenda wana picha za mwanangu na mke wangu. Unahisi kwamba wanaweza wakawa wamehisi kwamba kuna mtu mgeni amefika ndani ya nchi? Dennis Kijazo kila taarifa za nchi anaweza kuzipata kwa dakika 10 tu pekee. Unahisi kwamba mke wangu wakati anaingia pale uwanja wa ndege hakuna kitu ambacho watakipata kutoka kwake? Niliangalia sana usalama wa kamera pale, sidhani kabisa kama inaweza kuwa ni tatizo lolote lile. Mimi nilifanya kazi ndani ya shirika letu la kijasusi. Najua una uwezo mkubwa sana kwenye mitandao, ila ninachokizungumzia hapa ni kitu cha tofauti kabisa. Sehemu kama zile huwaga zina kamera za siri sana ambazo ili kuzigundua ni mpaka ujue kwamba zipo, na najua haukuwa ukijua kuhusu jambo hilo. Je, una imani bado kwamba kutakuwa na uhakika wa usalama wao na wako pia? Nisamehe sana kiongozi. Huu sio muda wa kuombana msamaha, ila ni muda wa kuweza kujua kwamba ni kitu gani tunatakiwa kuweza kukifanya baada ya hapa. Na imani kwamba picha zao mke wangu na mwanangu mpaka sasa hivi kuna watu wanazo, kitu ambacho litakuwa ni swala la muda tu kuweza kufanikiwa kutufikia. Hivyo tunatakiwa kuweza kuifanya kazi kabla ya wao hawajafanya lolote, lakini kuna ombi moja ambalo ninalo kwako. Nahitaji kuimaliza kazi hii na kushukuru sana kwa mchango wako mkubwa sana mpaka sasa hivi tuko wote, ila kwa sasa hivi naomba ulinde familia yangu. Hii tayari imeshakuwa ni familia yangu, hivyo hakuna mtu hata mmoja ambaye atafanikiwa kuweza kuigusa kama bado niko hai. Na kama kuna mtu huyo atataka kufanya hivyo, basi anatakiwa kuhakikisha kwamba mimi nakufa kwanza. Wanaume walikumbatiana, kisha kila mtu akawa ameingia kwenye majukumu yake ya kawaida, japo Maxi alikuwa ni mtu mwenye wasiwasi sana. Kurudi kwa Maxi ni habari mbaya sana kwa Dennis Kijazo. Lakini habari mbaya zaidi ni kwamba kijana wake alipoteza mzigo wa muhimu sana ambao kwa maelezo yake alidai kwamba ungeweza kumpoteza kabisa duniani. Nyaraka ambazo ziliibiwa zilikuwa ni muhimu sana kwake, na ndio maana alimpa Dax masaa 24 tu awe amefanikiwa kuzipata, vinginevyo angedili naye mwenyewe. Alikuwa yuko kwenye gari yake anaelekea Ikulu ambako alionekanika kuwa na mazungumzo ya muhimu sana na Mheshimiwa Rais wa Taifa la Tanzania. Akiwa kwenye gari alichukua simu yake na kujiweka sawa, kisha akamepiga kwa kijana wake ambaye alikuwa anamwamini sana. Simu hiyo ilikuwa inaelekea Ngarenaro ya chini, jengo la 7, sehemu ambako ilikuwepo ngome yake asili ambayo ilikuwa inamuingizia mabilioni ya fedha. Simu ilimkuta Teddy akiwa amekaa na vijana wake wakiwa wanafunga mahesabu ya pesa. Alipokea haraka sana na kusogea pembeni ili kuweza kumsikiliza bosi wake. Mzigo ambao Dax alienda kuchukua kwa yule mzee umepotea kwenye mikono ya Max. Hilo haliwezekani bosi. Huyo mtu alikufa miaka 12 iliyopita. Hata mimi nilijua hivyo, ila kwa sasa hivi kinachotakiwa ni mzigo kupatikanika, kisha ndo tuanze kujua kwamba huyu mtu aliponaje wakati alikuwa amezikwa.
Nadhani unajua ni kipi ambacho unatakiwa kuweza kukifanya, Lakini kabla hujafanya jambo lolote lile, pitia kamera zote za uwanja mkubwa wa ndege ambapo unapokea watu kutoka pande zote za dunia, kisha kama kutakuwa na kitu utakipata basi utanipa taarifa. Sawa mkuu. Teddy alikata simu na kuhema kwa nguvu sana. Hiyo kazi haikuonekanika kwamba itakuwa ni nyepesi sana, japo haikuwa inampa mashaka, maana alizoea sana kufanya kazi ya namna hiyo. Akarudi kwa vijana wake na kumtaka Kennedy pembeni, ambaye naye alikuwa akimwamini sana. Mimi natakiwa kwenda Dar es Salaam, kuna tatizo kubwa sana limetokea. Nyaraka za muhimu sana za bosi ambazo zinaweza kumpoteza zimepotea, hivyo natakiwa kuweza kwenda kuhakikisha kwamba zinapatikana, na hii sehemu naiacha kwenye mikono yako. Ila na wewe pia unatakiwa kuja Dar es Salaam haraka sana hesabu zikikamilika. Unajua nani ambaye amezichukua? Yap, ni Maxi. Unamaanisha yule mlinzi wa zamani wa Rais Theodosia Mpanzi ambaye alizikwa? Kuhusu kuzikwa unasema wewe, ila yupo hai na tunatakiwa kuweza kujua kwamba ni wapi yupo, anataka kufanya nini na alikuwa wapi mpaka ajitokeze baada ya miaka hii 12. Maelezo ya Teddy mchanganya sana Kennedy, ni kama alikuwa anasimuliwa simulizi za zamani ambazo zingekuwa kweli, ila kwa bahati mbaya sana alitakiwa kukubaliana na huo ukweli ambao alikuwa anapewa wakati huo. Kwa hiyo ni kipi kinafuata kwa sasa? Tunatakiwa kuweza kuangalia marejeo ya video za pale uwanja wa ndege kwa miezi kadhaa nyuma, ila nataka kuanzia leo kisha zingine zifuate. Ilikuwa ni amri ambayo mara moja ilikuwa imeanza kutekelezwa hapo. Wasikia kwenye chumba cha kazi ambako kulikuwa na kompyuta nyingi sana na kuna vijana ambao walikuwa hapo wakiwa wako makini sana kucheza na kompyuta hizo. Walikuwa makini sana kwenye kukagua kila hatua na kila mtu ambaye alikuwa anapita eneo hilo. Taarifa zake zote zilikuwa zinajitokeza kwenye kompyuta hizo, kitu ambacho kiliwarahisishia sana kazi wanaume hao. Walizipitia kwa muda mrefu sana na mara ghafla wakaona mwanamke mmoja hivi mrembo sana akiwa na mtoto. Ted ambaye alikuwa ameanza kusinzia kutokana na kukaa muda mrefu alishtuka sana baada ya kumuona mwanamke huyo, akahitaji watu hao wasimamishe hapo kwanza. Stop. Aliongea akimpa ishara mwanaume mmoja kuweza kurudia video hiyo na kuikuza picha ya mwanamke pamoja na mwanae. Jina lake lilikuwa likisoma Mrs. Howaston kutokea ndani ya nchi ya Marekani. Kwa jina halikuwa na shida sana, ila kitu ambacho kilimshtua ni mtoto ambaye alikuwa na mwanamke huyo. Mtoto alikuwa anafanana sana na mtu ambaye aliamini kwamba alikuwa anamfahamu sana. Mwanaume alisogea kwenye kompyuta nyingine ambayo ilikuwa iko pembeni yake na kuandika jina la Maxi. Zilikuja taarifa za mtu huyo kwa sababu alikuwa maarufu sana na alidaiwa kuwa ndiye gaidi hatari sana zaidi wa taifa la Tanzania kwa kumua rais miaka kadhaa ambayo ilipita. Aliikuza picha ya mwanaume huyo akaikuza na picha ya mtoto, kisha akawa anaangalia kwa zamzamu kama kufananisha kitu hivi. Baba mtoto alikuwa anafanana vitu vingi sana kama ungewaangalia kwa umakini mkubwa, na ndio sababu ambayo ilimshtua sana baada ya kumuona mtoto huyo akiwa na mama yake. Yes, nimekupata Max. Mkuu, unamaanisha nini? Hii ni familia yake. Huyo mwanamke mrembo ni mkewe na huyo binti mrembo hapo ni mwanae wa damu kabisa. Mchezo huu unaenda kuwa rahisi sana, na mimi siku zote ndiwaga najuaga kuzichanga karata zangu kwenye huu mchezo. Unataka kufanya nini sasa? Binadamu yeyote duniani, hata kama atakuwa mgumu au katili kiasi gani, udhaifu wake mkubwa ni familia. Mbele ya familia hata watu wa kutisha uwaga wanapiga magoti wakiomba watu wao wanaowapenda waachiwe. Kama tukiipata familia yake, basi niamini mimi atakuja yeye mwenyewe popote pale ambapo nitahitaji aje, na kwa sasa nataka nishuhudie anavyokuja kufufuka tena kwenye mikono yangu. Ted aliongea kwa furaha sana akiwa anaangalia mpaka mwanamke huyo alivyokuwa anatoka, ambapo alienda kupokelewa na mwanaume mmoja hivi ambaye alikuwa anamsubiria kwenye gari moja ya kifahari sana. Alimpokea mwanamke huyo kwa heshima na kumpandisha kwenye gari hiyo na mtoto, kisha akaondoka eneo hilo akionekanika kuwa makini sana. Huku mbele yake kukiwa kuna gari moja na nyuma yake kukiwa kuna gari jingine, na hao wote walikuwa ni walinzi ambao walitakiwa kumlinda mwanamke huyo na mtoto. Ted alibaki akiwa anamtazama tu huyo mwanaume kwa umakini mkubwa sana ambaye alikuwa anamlinda mke wa Maxi akifahamika kwa jina la Mrs. Houston. Alikuza na picha ya mwanaume huyo akiwa kama anaifananisha pia, na alikuwa na uhakika kwamba aliwahi kuiona mahali japo ni zamani sana. Kumbukumbu zake zikamrejesha ule usiku ambao walikuwa kwenye nyumba ya Madilu Mpagazi walipokutana na Dragon Boys. Huyo ndiye pekee ambaye alifanikiwa kuishi na alimdharau sana kwa kipindi kile, lakini ndiye alikuwa chanzo cha mambo haya yote kutokea upya. Oh shit. Nilifanya kosa kubwa sana kumwacha hai huyu mjinga, na nahisi kwamba yeye ndiye ambaye alimsaidia Max kutoka kwenye kifo.
Hivyo natakiwa kurudi Dar es Salaam haraka sana, na kama kuna kitu mtagundua basi mnatakiwa kunitaarifu haraka sana. Hao watu wanatakiwa kuwaweka kwenye mkono wangu kwa muda mchache sana ujao. Sawa mkuu. Wote walitikia. Wakati huo mwanaume huyo alikuwa anatoka ndani humo na vijana kadhaa ili kuweza kusafiri mpaka ndani ya jiji la Dar es Salaam kukamilisha kazi ambayo alikuwa ameianza, na bosi wake alikuwa anahitaji aimalize mapema sana. Ikulu bado ilikuwa ipo chini ya Justin Mtadei, mwanaume ambaye alikuwa ameingizwa hapo baada ya kifo cha Teo, akiwa kama amekaimu nafasi yake, na miaka ile ya kwanza haikuhesabika kama yake, na ndio maana mpaka wakati huo alikuwa yupo kwenye hicho kiti akiwa anamalizia miaka yake ya kula mema ya nchi. Siku hiyo alitembelewa na bosi wake ambaye ndiye alimweka kwenye hicho kiti ili kuweza kulinda maslahi yao kwa ujumla na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vyema, na kuhusu Watanzania hawakuona kama ni biashara ambayo ilikuwa inawahusu. Karibu sana kiongozi. Imekuwa ni muda mrefu sana tangu uweze kunitembelea hapa. Huwaga sioni sababu ya msingi ya kuzunguka tu kwa hili eneo kama mambo yangu yanaenda vizuri. Hivyo ukiniona hapa na kuja, basi ujue kabisa kuna sehemu mambo hayako sawa. Nini shida kiongozi? Max bado anaishi. Naambia kwamba unanitania bosi. Rais aliongea kwa wasiwasi sana, hata ile tabasamu lake likapotea kabisa kwenye uso wake. Mimi na wewe hatukuwahi kuwa watani kabla, hivyo sioni sababu ya mimi kuanza kukutania hapa juu ya jambo kama hili. Uliniambia kwamba amekufa na ndio maana ulinirudisha nchini. Sasa imekuwaje tena uniambie kwamba anaishi? Hata mimi nilijua hivyo, ila nadhani kuna kosa moja kubwa sana ambalo lilifanyika. Kuna kijana mmoja kati ya wale watatu aliishi, na baada ya kuona kwamba yuko mbali na hayo mambo, tuliamua tu kumpotezea, ila kumwacha hai lilikuwa ni kosa la maisha ambalo natakiwa kuweza kulifuta kabla haya mambo hayajafika kwa wananchi. Unamaanisha nini kusema kwamba kabla hayajafika kwa wananchi? Zile nyaraka za siri ambazo zina taarifa zetu zote zipo kwenye mikono yake kwa sasa. What? Aliuliza akiwa ananyanyuka na kushika kichwa chake. Zimepotea kwenye mikono ya Daxi. Inatakiwa mpaka kesho ziwe zimepatikana. Msikilizaji, ngoja nikukumbushe kitu kimoja. Tulivyokuwa tunaanza simulizi yetu kule mwanzoni kabisa, tulipata kuona kwamba mtu alikuwa na nyaraka akavamiwa na mkono ukatembezwa sana pale. Nikawa nimeuliza swali kwamba wewe unakaa upande upi wa timu, timu mvamiaji au timu mvamiwaji? Kwa sasa hivi umeshajua kwamba aliyekuwa amevamiwa alikuwa ni Dax na ambaye alikuwa amevamia, yani mvamiaji, alikuwa ni Maxi. Basi kama uliandika kwamba ulikuwa katika timu ya mvamiwaji, basi ulikuwa ni timu Dax, na kama uliandika kwamba uko katika timu ya mvamiaji, basi ulikuwa upande wa timu ya Maxi. Vipi? Wewe ulikuwa upande wa timu ya Dax, bado unasimamia msimamo kwamba bado uko upande wa mvamiaji au unahama timu na kujiunga na timu ya mvamiaji ambaye ni Bwana Max? Na wewe ambaye uko kwa Max, vipi, unahama timu na hamia kwa Dax au vipi? Hebu tuone katika comment yako hapo chini leo katika sehemu hii hapa ya 5 ya msimu wa pili, unachagua timu ipi sasa, Dax au Max? Tuna pamoja msikilizaji, tuendelee na simulizi yetu. Maongezi kati ya waziri mkuu ambaye ni rais kwa sasa akiwa na rais mstaafu Deus Kijazo wanaongea ifuatavyo. Naona kabisa mwisho wetu unaanza kuwa mbaya sana. Rais mzima wa nchi unaanza kukata tamaa kwa vitu vidogo kama hivi. Unaona vitu vidogo sio? Vipi kama taarifa hizi zikiwafikia wananchi? Ndio maana tunatakiwa kabisa kuruhusu ziwafikie kwa namna yote ile. Tunatakiwa kuweza kuhakikisha kwamba jambo hili linaishia huku huku. Kilichonileta hapa leo ni kutaka kukutahadharisha kwamba hakikisha familia yako unaiweka mahali salama na ulinzi wa kutosha, wakati sisi tunaendelea kumtafuta na kujua kwamba yuko wapi, kwani hatujui kwa sasa hivi ataanza na nani, na hatujui dhumuni lake kubwa ni lipi, na hatujui yupo na nani. Nahitaji muda kidogo kuweza kushughulikia jambo hili haraka sana, na muda huu kamwambia mkurugenzi wa shirika la kijasusi kwamba namuhitaji nyumbani leo usiku pamoja na mkuu wa majeshi, na wote wafike saa 6 kamili. Na mimi nitatakiwa kuwepo. Ungekuwa unatakiwa kuwepo basi nisingekuja hapa muda huu. Bosi, sijawahi kukuona ukiwa na wasiwasi sana namna hii kiasi kwamba ufikie mpaka hatua ya kunionya familia yangu niifiche na kuipa ulinzi mkubwa sana namna hiyo. Naweza kuuliza kwamba ni kitu gani hasa ambacho kwa wakati huu kinakupa sana hofu kubwa namna hiyo? Kwenye maisha yangu yote tangu siku ya kwanza kabisa mimi kujiunga kwenye siasa nikiwa bado kijana mdogo sana. Baada ya kuyapata mamlaka sikuwahi kabisa kufikiria kumwogopa yeyote yule wala kuhofia jambo lolote lile. Lakini imekuwa tofauti sana kwa wakati huu. Sijajua kama hatima yangu itakuwaje, ila kila nikifikiria najiona kabisa na mimi siku moja nikiwa nambembeleza mtu aweze kuiacha maisha yangu. Yaani mimi nakuwa naomba kuishi. Inanisikitisha sana ise. Nimeua watu wengi sana kwenye maisha yangu. Nimeua watu ambao walikuwa wakiomba niweze kuyasamea maisha yao. Yaani kuishi kwao inakuwa sio mpango wa Mungu tena, bali ni mipango yangu mimi.
Leo nimeota ndoto mbaya sana nikiwa naona kabisa watu wananiita huko waliko kwa nguvu sana, na huenda ndio sababu ya mimi kuanza kuogopa sana na kuona kabisa kwamba maisha yangu yanaweza kuwa kwenye wakati mgumu sana. Sio kwamba naogopa kwa sababu sina uwezo wa kuweza kuyafanya mambo mazito, hapana. Bali nadhani kwa sababu wakati huu napambana na mtu ambaye aliwahi kukionja kifo na baadaye akaja kupona tena na kurudi kuwa mtu wa kawaida kama sisi, na ndiye huyu ambaye amerudi tena. Mheshimiwa, lakini kumbuka sisi tuna kila kitu kwenye nchi hii, kuanzia watu, ulinzi mkali sana, lakini tuna mali nyingi sana, na kila mtu anasikiliza kile ambacho mimi nikiwa nakisema na kila mtu anatii kile ambacho mimi nikikiamuru. Sasa kwa nini uwe na wasiwasi na haya mambo ambayo nina imani kabisa wewe ndiye nguzo yangu kubwa? Nimekuja hapa sio kukupa moyo wala kukuambia kwamba eti mimi namuogopa mtu yoyote yule, bali huu ni uhalisia. Unajua neno kifo ni rahisi sana kulitaja ukiwa upo sehemu ambayo haikaribiani kabisa na uhalisia wa neno hilo. Lakini unapokuwa kwenye mazingira ambayo unakuwa karibu na uhalisia wake, basi hilo neno linatisha sana na sio rahisi sana kama ambavyo huaga unasikia watu wakiwa wanalitaja. Kifo ni kitu kibaya sana kwa sababu unaacha maisha ambayo uliyazoea na kuyapenda, kisha unaelekea mahali ambako hata haujui ni nini ambacho kitafuata baada ya hapo. Yaani unakuwa ni sehemu ambayo huwezi hata kujua kama huu ni usiku au mchana au ni kipi ambacho kinafuata kwenye maisha yako baada ya hilo kupita. Sasa unaanzaje kuwa na amani tu linapokuwa linakatiza neno kifo mbele yako? Mimi naenda, ila ufanyie kazi ushauri wangu, kwa sababu nafsi yangu inasita sana. Kuna mambo mabaya sana ambayo yanaweza kutokea na natakiwa kulizuia hili mapema sana kabla mambo hayajawa mabaya zaidi. Mheshimiwa Dennis Kijazo aliongea mambo mazito sana mbele ya Rais wa Tanzania. Justin Mtadei ambaye ndiye alikuwa ni rais, hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza kwake kuanza kupata wasiwasi moyoni kwa mara ya kwanza tangu apewe madaraka hayo. Mtu ambaye yeye alikuwa anamtegemea sana kama ngao yake ndiye ambaye alikuwa anaonekanika kukata tamaa kabisa wakati huo. Sasa yeye angetoa wapi ujasiri wa kuwa na uhakika wa kila kitu? Ni jambo ambalo halikuwa linawezekana kabisa. Akiwa bado amezama kwenye dimbwi la mawazo kuingia kwenye vita mbaya kabisa ambayo walikuwa wanaongozwa moja bila, Dennis Kijazo aligeuka kumwangalia sana rais huyo, kisha akamtamkia, sio kila mmiliki shule nyingi basi watoto wake au yeye atafanikiwa sana kimasomo. Manangu ni kwamba kuna watu wamekufa kwenye hiyo nafasi na walikuwa na nguvu kuliko hata wewe. Unahisi kwamba hawakuwa na ulinzi ambao unausema wewe? Hata walinzi ni wanadamu tu kama wewe. Vipi sasa kama wakikutana na mtu mwenye ushawishi ambao ni zaidi yako wewe? Habari yako inakuwa inaishia hapo. Na watu wao waga wanafanya kazi kama mimi. Hakutani na watu wote, bali wanakutana na mtu ambaye watu hao wanamsikiliza, na huyo kama akitoa amri wewe utoke hapo Ikulu, unaweza ukatolewa ndani ya dakika 5 tu na ukatengenezewa mchezo kama ule ambao tulimtengenezea Teo. Hivyo usikae hapo kuamini ulinzi pekee. Kitu ambacho kinafanya uweze kuishika sehemu na kuishi au kuishi sehemu fulani kwa muda mrefu ukiwa salama, hakikisha kwamba una vitu vikubwa viwili. Kitu cha kwanza, uwe na akili sana. Lakini kitu kingine, hakikisha kwamba unajua udhaifu wa watu. Kupitia udhaifu unaweza kumuendesha mtu yoyote ule, na ndio maana ukiwa na miemko basi watu wasijue, maana ukikutana na watu wenye akili sana wanaitumia miemko yako mwenyewe kukutawala na unakuwa hauna cha kukifanya. Mheshimiwa aliweza kuongeza maneno mengine ya msisitizo sana, kisha akawa ametoka kwenye hiyo ofisi ambayo alikuwa anaingia muda wote ule anaojisikia kama palikuwa ni kwake vile. Mkurugenzi mpya wa shirika la kijasusi la Tanzania WTIS alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kufika ndani ya kikao ambacho waliagizwa na Dennis Kijazo kwamba waweze kufika hapo. Mwanamama huyo alikuwa anajulikana kwa jina la Chuki Steward, akiwa ni mwanamke ambaye alikuwa na roho mbaya sana, na watu ambao walikuwa wanamfahamu walikuwa wakimuogopa isivyo kwa kawaida. Lakini baada ya muda mchache kupita, pia aliingia mwanaume mwingine ambaye umri wake ulikuwa umekwenda kiasi kwamba akiwa na vazi la kijeshi lilikuwa na nyota za kutosha. Mwanaume huyo mgeni alikuwa ni CDF Steven Mwilonga, mkuu wa majeshi ya nchi ya Tanzania, ambaye alichukua nafasi iliyokuwa imeachwa na Francis Mbowe aliyekuwa mwanzilishi wa kundi la Dragon Boys. Za siku nyingi Mheshimiwa CDF. Mwanamke huyo alimsalimia mkuu wa majeshi akiwa anampa mkono. Imekuwa ni muda mrefu kidogo tujaonana kabisa Chuki. Nadhani ni kwa sababu ya kutingwa sana na majukumu ya kitaifa. Au huenda ni kweli, ila sina uhakika kama jambo hilo ni la kweli. Unamaanisha nini Chuki?
Kila mtu anaona anapambana kujenga tumbo lake, lakini hapo unataka kuniaminisha kwamba watu wapo kulipambania taifa, kitu ambacho sio kweli kabisa na huenda hakiwezi kuwa kweli kamwe. Kwa hiyo unataka kusemaje? Nawaza sana kwamba ni kwa nini rais mstaafu anahitaji kukutana na mimi na wewe kwa wakati huu. Ni jambo la ajabu sana, sema tu nimekuja kwa sababu ya heshima yake tu. Yaani vyema uangalie mdomo wako sana pindi unapokuwa unafika hapa. Na kujua chuki kwa sababu waga unapenda sana ujiko na sifa za muda mfupi ambazo hazinaga umuhimu wote ule, na kuhakikishia mambo hayo yatakuja kukuponza siku moja. Akufanikiwa kuitoa bikira yangu isiwe sababu ya kuhisi kwamba unanijua sana mimi. Anasema hivyo kwa sababu bado nakupenda na sitaki kabisa kuona ukiwa unapotea kwenye kwa sababu za kijinga. Ulikuwa unanipanda pale ukiwa na hamu tu. Leo hii unajifanya kunipenda na kunitakia mema kwenye maisha yangu. Mimi nilikuwa nasema tu. Unataka kuniambia kwamba natakiwa kufanya kila ambacho huyu mzee atakiongea, sio? Ni jambo zuri zaidi kwako. Kwenye nafasi hajaniweka yeye. Unahisi ni rais ndo ambaye kakuweka? Nenda kamuuliza afu utaona utaishia wapi. Viongozi hao wakubwa walionekanika kujuana sana huko nyuma kabla hata ya kuwa kwenye hizo nafasi. Waliacha kuendelea kuongea baada ya mzee huyo kuingia hapo ndani, kisha akaketi kwa dakika mbili akiwa anawaangalia watu hao kwa umakini sana. Kumbuka msikilizaji, ni kwamba huyu ambaye ni mkuu wa idara ya ujasusi sasa hivi anaonekana kwamba hajui kwamba pale nafasi aliyopewa kapewa na huyu mtaalamu wa kuitwa Dennis Kijazo, kwa sababu rais anafanya kazi kwa maagizo ya Dennis Kijazo. Alafu anaonekana kwamba anamnyari sana huyu mzee. Kama vipi anaona inawezekanaje rais mstaafu aweze kumuendesha yeye? Basi sawa, hizi ni karata nyingine ambazo Dennis Kijazo mara baada ya kuonekana kwamba karata ya Max haikumletea matokeo, basi anaingia kuicheza kamari kwa kutumia watu wengine. Lakini sasa hivi kwenye mchezo mzee mwenyewe kashaanza kunyari, yani kashaanza kuchoka, kashaanza kukata tamaa kwamba isee, huu muziki unakotokea sasa hivi sijui. Kwa sababu watu walikuwa wanacheza nao kipindi cha kwanza alikuwa anawafahamu nje ndani, lakini sasa hivi hajui huyu Max ametokea upande upi na anakuja kwa spidi namba ngapi. Kwa hiyo hata hajui mwenyewe kwamba anambeba vipi. Kashajiandaa tayari kwa ajili ya kifo na ndoto imeshamtaarifia kwamba kuna muda atapiga magoti kuanza kuomba achiwe kuwa mzima na kuachiwa uhai. Basi sawa msikilizaji, nakumbusha tu kuniambia kwamba sasa hivi uko timu gani, mvamiaji au mvamiwaji? Mvamiaji akiwa ni Max na mvamiwaji akiwa ni Daxi. Tuambie kwenye comment yako hapo chini tuweze kuendelea kupata burudani pamoja wakati tunasubiri sehemu ya 6. Lakini ndani ya SMX App sehemu ya 6 ipo mpaka sehemu ya mwisho kabisa ya 10 kama sio 11 ya simulizi yetu nzuri kweli kweli na kwenda kwa jina la Jiji la Kamari. Burudani itaendelea katika sehemu inayofuata kwa ni sehemu ya 6. Siao.